Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti picha za Boss Lady Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto, alafu na kuuliza mashabiki kwamba bwana, ni mwanamke gani, baby mama gani wa Diamond Platnumz ambaye unampenda zaidi na kwa sababu gani? Huyu akaja akasema Zari ni mke wa mtu jamani, mtoeni kwenye huu pumbavu wenu. Salisha waachia domo wenu mpambane naye huko. Yakaja akasema kwamba nawapenda wote lakini Tanasha is just unique. Huyu akaja akasema kwamba ni class lakini pia not Mswahili. Huyu akaja akasema Tanasha sio Mswahili cause hajawahi kwenda BBC kulialia hovyo kama Zari Boss Lady wala kwenda mahakamani kama Hamisa Mobetto kwa ajili ya child support. Lakini alafu mwisho wa siku DNA ikamuua kwamba DNA ikaamua Donna ni mtu na nusu aisee. Okay, anasema kwamba hajawahi kwenda mahakamani kama Hamisa Mobetto kudai child support, alafu mwisho wa siku DNA ikaamua. Anasema Donna ni mtu na nusu aisee. Huyu akaja akasema Zari hajawahi kwenda kulia BBC. Hebu stop uongo wako bwana. Maheta jamani, sijui mko vipi? Hashtag maadui. Kwa sababu kwamba Tanasha alisema kama familia ya Diamond Platnumz inampangia kazi, kwamba Tanasha alisema kama familia ya Diamond Platnumz inampangia kazi, alishasema kwenye interview yao huko Kenya. Du, yakaja akasema Hamisa jamani, anaingiaje hapo wakati mmesema kwamba mmeshasema kwamba hamjazaa naye. Huyu akaja akasema swali zuri aisee, walai walimkataa mtoto vipi leo tena eti kawa baby mama. Huyu akaja akasema kwamba Zari kwa kila kitu aisee, sura na pesa, boss lady. Kwa sababu kwamba anamchagua Zari cause anawapea kwamba cause amewapewa two superstar kids. Anasema yani the Duke and the Duchess, anasema of Tanzanian, learn to be grateful. Yakaja akasema kwamba Zari Boss Lady ni mtoto mwingine aisee, nampenda hadi sio poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba Hamisa Mobetto alishakataliwa kivipi sasa jamani, mnamweka tena kwenye listi yenu wakati hata mtoto hamumtumii matumizi. Anasema she is very strong. Huyu akaja akasema Tanasha Donna Oketch nampenda sana kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto sio shida zake kupendwa na Diamond Platnumz. Anasema kwamba nao tuko na shemeji mpya wa taifa ambaye ni Zuchu. Akaja akasema kwamba Tanasha na Hamisa Mobetto yule bibi atusamee tu. Akaja akasema kwamba lo, anasema Zari Boss Lady is better kuliko mwanamke yoyote wa Diamond Platnumz, na mshua unalijua hilo, lakini watu mnajificha ficha tu kwa sababu kwamba Hamisa is the best, japo hamumpendi ila ndo hivyo akamzalia mtoto mwenzie. Yakaja akasema Tanasha katuzalia Simba la Masimba Dangote, hakuna mambo ya DNA wala nini. Yakaja akasema kwamba Donna kila kitu aisee, kwanza linajenga mwili vizuri. Anasema Zari tumwachie Professor J na Hamisa Mobetto amcheki Athumani. Yakaja akasema mtoeni Hamisa sio baby mama wa Diamond Platnumz, mnafosi wakati tunajua kila kitu. Yakaja akasema kwamba simu muachane jamani na Hamisa Mobetto, semsha mkataaga mkasema mtoto sio wenu, kwa sababu kwamba wote wako vizuri. Hawawezi kufanana ila kila mtu ana umuhimu wake. Huyu akaja akasema nampenda Hamisa, mwingine akasema Hamisa, huyu hapa akasema Hamisa, Hamisa Mobetto. Du, Hamisa naona wamemchagua wengi. Huyu akaja akasema kwamba wewe si ulisema Daira ni sio mtoto wa Diamond Platnumz, sasa imekuwaje tena hapo unamweka Hamisa Mobetto? Au bila Hamisa Mobetto page yako inadoda nini? Huyu akaja akasema kwamba kwa Hamisa kuzaa na Diamond Platnumz ndo kwanza la kusikia leo Juma Lokole, maana haujawahi kabisa kusema hivyo. Huyu akaja akasema nampenda Hamisa kwa sababu kwamba niko upande wa Hamisa kwa sababu kwamba wote kiukweli nawapenda. Naona hapa kwa Juma Lokole mashabiki wa Hamisa ni wengi sana. Kwa Juma Lokole hapa naona mashabiki wa Hamisa ni wengi sana, wamemchagua sana Hamisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa sura Tanasha Donna Oketch, Kwa pesa Zari Boss Lady, kwa fashionista Hamisa Mobetto, kwa mzagamuo anapojisikia Zuchu. Unaona bwana, kwa sura Tanasha Donna Oketch, kwa pesa Zari Boss Lady, kwa fashionista Mobetto na kwa mzagamuo anapojisikia Diamond Platnumz ni kwa Zuchu. Huyu akaja akasema hapo umemaliza, kwa sababu kwamba tena huyo wa mzagamua ndio kapendwa ndo anapendwa tali, mtasema na mtasema tena. Huyu akaja akasema nimecheka, watu wako na maneno jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba usimfananishe Zari the Boss Lady na vitu vya ajabu ajabu mzee. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli huyo ni mzee, huyo ni mzee. Anasema kwa kweli yule bibi sio vizuri kabisa kuwekwa na watoto ambao bado kwamba ambao ana uwezo hata wa kuwazaa. Akaja akasema kwamba jamani, huo uzee mnauona nyie wachangia mada, yeye muhusika anajiona bado ni baby. Huyu akaja akasema Zari ni mke wa mtu, mheshimu please. Mtoe kwenye upuzi wenu, wala watoto wazazi Boss Lady hawa, wale watoto wazazi Boss Lady tu. Huyu akaja akasema kwamba bado hujasema na utasema. Huyu akaja akasema hajaolewa, ile ni kipande mojawapo kwenye show yao ya Netflix. Huyu akaja akasema wacha kumweka Hamisa Mobetto na vitu vya kipuzi wewe. Hamisa anatakiwa ashindanishwe yeye peke yake, hanaga mpinzani. Huyu akaja akasema katika hao wapo yeye ndo mpuzi, maana hana uzuri wa Tanasha au wa Zari, okay? Huyu akaja akasema pia kwamba eti wa upuzi, kasura kake kadogo kama kalio la Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba tena watoe kabisa kwenye listi ya mabibi mama, wamemtukana sana vya kutosha, leo wanamposti eti baby mama, hatutaki shobo kwa Hamisa Mobetto.